Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ningetafuta namna ya kutoka. Ngoja niwaambie, sikizeni. Hivi wewe ni mme wa mtu, usiku uko na mwanamke ambaye sio mkeo, alafu umelewa, alafu unapanda ngazi unateleza. Hivi utawaambiaje kwanza familia yako? Alafu utaingiaje bungeni unachechemea? Hey, mheshimiwa samani, huu mguu. Tuwe wa kweli tu jamani. Kuna mambo mengine unaweza kumhukumu Mheshimiwa Mbowe, lakini hata kama ungelikuwa wewe ungetafuta mlango wa nini? Wa kutokea. Kwa blaza kapiga mahesabu, natokaje hapa kwenye hili eneo, nachomokaje? Ndio maana jana nimesoma ile ripoti ya polisi, eti kaenda kuambiwa mtu wa kilomita 5, wakati ndani kuna mtoto wake aliyekuwa ndani hajui kama baba amedondoka amevamiwa. Alafu hawajaenda kituo chochote cha polisi, wameenda kutafuta hospitali iko nje kabisa ya mji. Hata kuogopa tu kwamba huyu mgonjwa tunavyozidi kumchelewesha kumpeleka huko itakuwaje? Yaani huko tunakompeleka ni salama zaidi, kwa sababu unavyozidi kutoka nje ya mji kwako tu pale umevamiwa. Unapotoka nje ya mji si ndio hatari zaidi? Hawa wavamizi si watakuja huko? Sasa wakati mwingine mimi naomba wananchi tujue ya kwamba yako mambo wanaume tunapitia, tunatafuta mlango wa kutokea. Kakaangu Mbowe ametafuta mlango wa nini? Wa kutokea. Angetokaje hapo? Yaani wewe mkeo kakuta kondom kwenye begi. Kwa nini usiwasingizie wasaidizi wako kwamba hawa watu wakipanga vitu wanaweka na mambo yao huko? Kwa wanabeba wasaidizi, yaani ile dhambi yako unatafuta mtu wa kufanya nini? Wa kumpa. Kwa jamani, tumwombee ndugu yetu na kaka yetu, na tunajua kwamba ni mwanaume mwenzetu. Kwa wale wanaume ilibidi atafute mlango wa kutokea. Hata madhara yake ni kuchafua nchi yako. Hayo ndio madhara ambayo tunayaona, ya kwamba kuna mambo mengine unapopiga mahesabu yako ya kutoka. Kuna mtu mmoja alinipa story hapo Magomeni pale, ameenda kwenye nyumba ndogo ambayo nyumba yake hawajui, kanogewa kule, imefika saa 9, no, imefika saa 6, anawaza nyumbani anarudi vipi. Akaona dawa hapa ni ndogo, akapiga simu kwa rafiki yake ambaye ni polisi, akamwambia bwana, sikiliza, huko leo huko zamu bana, nakuja hapa. Nini? Nakuja. Haya, sio kuongea kwenye simu. Alipofika pale akamwambia, sikiliza, chukua simu zangu wewe nitie ndani. Alafu ikifika saa 7 mpigie mke wangu, mwambie mmeo tumemkuta yuko kwenye ugomvi, tumemweka ndani mpaka sasa hivi tangu saa 10 jioni. Sasa anaomba tukupigie uje umdhamini, lakini akija hapa usichukue hela nyingi, akupe 50,000. Yani wewe ufanye hiyo 50,000 ndio akunitolea. Jamaa akasema haina shida. Mkeo kaja saa 8 kasoro pale, ambia bwana, mmeo tuko naye ndani, mpuuzi sana, anaingilia maugomvi, anaingilia kuamua watu. Sasa kwa nini anaingilia? Hey, lakini leta 500,000. Akichelewa kesho tunampeleka mahakamani. Mama watu kaenda kutafuta usiku nini na nini, kapata 500,000 saa 9:30 anaileta pale. Hasa kwenye gari anamwambia, wewe umezidi ugomvi, wewe kwa nini unaingilia mambo ya watu, si na nini na nini? Kaambia mke wangu, wewe acha tu. Lakini mimi nataka kumsaidia, sipendi ugomvi, ndio maana mimi wamenichukua polisi bana, wanabeba beba tu watu ovyo. Sasa umefanyaje? Umewachia kitu kidogo. Akasema, hey, mimi ndio 500,000. 500,000. Jamani, ndo anastuka, anashindwa kusema kwamba makubaliano ni shilingi 50,000. Na hawezi kurudi kwa yule mwanaume, yule polisi kumwambia kwamba umechukua zaidi, vinginevyo mwanaume atasema ukweli, ulikuwa umelala.
Kwa hiyo kwa matukio mengi wanaume tunayajua. Moja wapo ni la kaka yetu Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa vijana. Nimeongea kwa kirefu, lakini naamini ya kwamba chama kina sababu ya kujivuna kwa sababu vijana mpo, na mimi ni mlezi wa brandi moja kubwa ya Wasafi, na juzi tumeonjesha wimbo wa Zuchu. Sasa kwa sababu hapa Dar es Salaam ndio penyewe na mimi ndio mlezi, tunazo stoko za kutosha, na mwaka huu tumejiandaa. Sio kujiandaa tu, tumekamilika. Kwa nataka niwaonjeshe, unapokuwa na kielele wewe, ndio hicho kielele ninachokisema, naweza kaanza hata kabla ya. Nataka niwaonjeshe leo. Kazi tunazo nyingi. Sisi mimi na vijana wangu tumejipanga, kwa sababu nishamwambia Diamond siwezi kukulea ukawa uko nje ya Chama cha Mapinduzi. Na yeye ananiambia mlezi, chama hiki ndio kimenifanya mimi nimekuwa Diamond. Siwezi kwenda tofauti na Chama cha Mapinduzi. Sasa tumeandaa vitu vizuri vingi. Lakini kwa heshima yenu vijana, sio dhambi na nyinyi mkitamba ya kwamba Zuchu ameingia kamati kuu na wimbo wake umesikika. Basi leo nimtambulishe Mbosso aingie Baraza Kuu la Umoja wa Vijana mkoa wa Dar es Salaam. Sasa wimbo huu haujapigwa kokote, lakini ndio unaanza kupigwa humu ndani. Na kwa nini nimeamua kupiga hapa? Kwa sababu sisi ndio wenye mahadhi ya pwani, na wenye mahadhi yao lazima watambe nayo. Sasa kwa maneno hayo, mwenyekiti, kwa ruhusa yako, ukiniruhusu nikaucheza wimbo huu, na mimi nitafarijika ya kwamba vijana wa Chama cha Mapinduzi wamempokea kijana mwenzao. Tunaenda taratibu, tumeanza na Zuchu, anakuja Mbosso taratibu. Kuna kina Lava Lava, kuna kina Dalini taratibu. Sasa wengine walioongezeka mpaka ule asubuhi kumekucha jogoo. Sasa watalielewa wakina Christina Bella, taratibu tunapanda. Sasa sije mtu akasema oh, wasanii wanaunga mkono serikali ya CCM. Sasa wangefanyaje? Kwa sababu hata hii corona yenyewe vyama vingine vyote vilikimbia, ikabaki CCM inapigania wananchi. Corona tu imeingia, hata wale wanajiita makamanda, tuko kwenye mapambano wote chini ya uvungu. Yaani virus asiyeonekana. Sasa kweli utawapa hata vita ikitokea. Yaani corona asiyeonekana watu wamepotea. Vita ikitokea itakuwaje? Na jana rafiki yangu mmoja alikuwa ananiambia msifanye kosa hata moja kukubali na mkashindwa kuwashawishi wanachama na wananchi wakakosea eti kumpigia kura Mbowe. Nikamwambia kivipi? Sema mtu mwenyewe ameng'ang'ania kwenye madaraka, hana polisi, hana jeshi, hana mahakama, lakini yupo. Ukimpa hivyo vyombo vingine itakuwaje? Nikamwambia hapana, kakaangu hana mpango wa kugombea, ila ametafuta sifa ya ziada ashindane na Tundu Lissu. Sababu wote watachukua fomu wakiwa wana miguu ya kulia na matatizo. Sasa hofu nilionayo ni kwa Msigwa, naye asije akajitegua huko mguu. Sababu naye akasema anataka kuchukua fomu, naye akatafuta sifa ya kuwa na tatizo la mguu. Lakini kipekee naomba nitambulishe wimbo wa kijana wangu Mbosso.
Na ningeomba tusimame tuweze kupokea kwa furaha.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.